Lakini tunatamani pia kujua ni kwa nini unapenda sana kumwattack Diamond Platnumz pamoja na Wasafi wote, yani wasanii wote ambao wako chini ya WCB. Sababu ni nini? Mna bifu au kuna shida gani? Hebu tuambie.
Kwa sababu namwataki, kwa sababu nilikwambia nazidi na nazidi kusema ya kwamba mimi na Mondi tunajuana kwa vilemba, kwa sababu sisi ni watu wa ulimwengu wa kiroho. Yeye ako kwa mizimu, mimi niko kwa upande mwingine. So vita sio vita za kawaida ambazo tunaona kwa macho ya kawaida. Yeye tunajuana kwa vilemba kwa sababu sisi ni watu wa kiroho. Yeye ako kwa mizimu na sisi tuko upande mwingine. So siku zote namwataki kwa sababu najua anatumia mizimu kuchanganya miziki za Kenya, kuchanganya wasanii wa Kenya na kutaka yeye kuwa maarufu. Sasa tutapigana tu, lazima tuwekane heshima, kwa sababu mojawapo ya maneno ambayo mimi nimeweka na nasisitiza ni ya kwamba iwaje wewe humpi nafasi, hawapi nafasi. Yeye ako na media kubwa ambayo inatangaza, mbona asiweke rotation wasanii wa Kenya kwenye media zake? Sisi tunamweka rotation kila siku hapa, anachezwa kila siku. Mbona asiweke wasanii wa Kenya kwenye rotation? Ya pili, mbona asichukue wasanii wa Kenya waweke kwenye tour yake ya wachafu, wafanye tour? Hizi ni mambo ambazo tukiongea watu wanasikia wanasema, oh, Cassypool anaongea vibaya. Sisi tumesema kwamba, na tunarudia, mimi narudia kama chawa rais, narudia kama Cassypool, ninamwambia tafadhali tuwekane heshima. Unapotupokonya heshima yetu na unatudhalilisha, tutakudhalilisha. Na ndo tumeanza tu. Nataka kuambia Baba Levo kuwa tayari, Mwijaku kuwa tayari, kwa sababu naenda kudeal na Domo Kongo mpaka mtalia machozi.
Spotlight.